Masaa haya na nyakati kama hizi, Mungu anatamani azungumze nasi. Ni moja ya mfululizo wa masomo haya ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu, na somo ambalo Bwana ameruhusu tena tulipate jioni ya leo na masaa haya ni somo ambalo limejengeka katika kitabu cha Matendo 2 na fungu lile la kwanza, na Biblia inasema hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuweko wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ikajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste. Kwetu sisi leo, kama vile kwa wanafunzi wa kwanza, ahadi ya Roho Mtakatifu ni yetu. Mungu leo atawajalia wanaume na wanawake uwezo kutoka juu kama alivyowajalia wale ambao siku ya Pentekoste walisikia neno la wokovu. Katika saa hii hii Roho wake na neema yake ni kwa wote wanaohitaji na watakao mkubali katika neno lake. Mungu ametupatia siku hizi 40 ili atengeneze maisha yetu, ili atubadilishe, ili tufanane pamoja naye. Ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi wa Yesu katika siku ile ya Pentekoste iliwafanya wapokee nguvu isiyokuwa ya kawaida. Na mimi natamani uelewe hili ya kwamba jambo la ujazo wa Roho Mtakatifu kwa wanafunzi kuingia katika umoja mkamilifu wakati hawakuwa wakijitahidi tena mahali pa juu zaidi, ndipo Roho alipomwagwa. Ona kwamba ilikuwa ni baada ya wanafunzi kuingia katika umoja mkamilifu, walipokaa pamoja, wakakaa kwa pamoja, ule umoja ndio uliofanya wao wapokee Roho Mtakatifu. Biblia inasema walikuwa na nia moja, tofauti zote ziliondolewa na ushuhuda ulitolewa nao baada ya kupokea Roho Mtakatifu. Unajua kuna nyakati tofauti zetu zinasababisha tusipokee baraka za Bwana. Unajua tofauti ndani ya ndoa zinasababisha tusipokee baraka za Bwana. Unajua tofauti zetu katika makanisa zimesababisha tumekosa baraka za Bwana. Unajua tofauti zetu katika ofisi zetu, katika biashara zetu zimesababisha tumezikosa baraka za Bwana. Wanafunzi wa Yesu walipotambua hili, walinyenyekezwa, wakaamua kunia mamoja, wakatoa tofauti zao, na hapo ndipo Bwana alipomwaga baraka zake. Nikwambie katika masaa haya, kundi la wale walioamini walikuwa na moyo mmoja na roho moja. Katika kitabu cha Matendo 4 fungu la 32, Roho wa yeye ambaye alikufa ili wenye dhambi wapate kuishi ilihuisha kusanyiko lote la waumini. Wanafunzi hawakuomba baraka kwa ajili yao wenyewe, waliolemewa na mzigo wa Roho. Injili ilipaswa kubebwa hadi miisho ya dunia, na walidai majiliwa ya uwezo ambao Kristo alikuwa amewaahidi. Kisha ilikuwa kwamba Roho Mtakatifu alimwagwa na maelfu wakaokolewa kwa siku moja. Mpendwa, ndio nyakati ambazo Petro alihubiri kwa siku moja akabatiza watu zaidi ya 3,000.
Unajua, nabii wa Bwana anasema katika nyakati tulizo nazo, badala ya kuomba sana ujazo wa Roho Mtakatifu ili aweze kuingia katika mioyo ya wale tunaowapelekea ujumbe, badala yake tumetumia muda mwingi wa kupanga mipango na kutumia muda mwingi katika kuhubiri tu bila kuomba uhuisho na ujazo wa Roho Mtakatifu. Kama tutarejelea haya kwa wanafunzi wa Yesu kile walichofanya, Roho wa Bwana ni mwaminifu, Mungu wetu ni mwaminifu. Yule yule Roho aliyeshuka nyakati zile za kina Petro anaweza kushuka na kwetu pia. Anachotutaka ni nini? Kuna nyakati tumeishi kwa tofauti zetu, tukazuia Roho Mtakatifu asiingie katika mioyo yetu. Ufunuo wa Yohana 3 fungu la 20 anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango nitaingia kwake. Bwana anatamani mioyo yetu ifunguliwe, mioyo yetu iwe wazi ili tupokee Roho huyu Mtakatifu, maana nguvu ya Roho Mtakatifu italeta mapinduzi katika karne yetu hii ya 21. Nikwambie mpendwa mtazamaji, kwa hiyo inawezekana kuwa sasa hebu Wakristo waondoe mafarakano yote na kujitoa kwa Mungu kwa ajili ya kuokoa waliopotea. Imefika nyakati wanawake na wanaume tujitoe kikamilifu ili Bwana atutumie. Bwana anatamani kututumia, na Bwana anatamani kutumia maisha yetu, anatamani kukutumia wewe na jinsia yako, wewe mwanamke, wewe mwanaume, wewe mtoto. Utakapojitoa kwa Kristo, Bwana yuko tayari kukutumia. Acha waombe kwa imani baraka walizoahidiwa. Wanafunzi wa Yesu waliomba kwa imani hii baraka na hizi baraka ambazo Bwana aliwaahidi, na mwisho wa yote Biblia inasema walipokea Roho Mtakatifu. Kumwagwa kwa Roho katika siku za mitume kulikuwa ni mvua ya kwanza, na matokeo yalikuwa yenye utukufu, lakini mvua ya masika itakuwa nyingi zaidi. Na ahadi gani? Ni ahadi gani kwa wale wanaoishi katika siku hizi za mwisho? Biblia inasema katika kitabu cha Zakaria 9 fungu la 12, irudieni ngome, enyi wafungwa na wa matumaini, hata leo anasema Bwana ya kwamba nitawarudishia maradufu. Bwana anachotamani ni kutambua chanzo cha nguvu zetu kinatoka wapi. Na kama ambavyo tumekwisha kujifunza, hatuwezi kufanya jambo lolote hasa katika maisha yetu ya kiroho mpaka pale tutakapojisalimisha, tukakubali Roho Mtakatifu ajae katika maisha yetu. Na hapo ndipo tutakapoweza sisi kujiongoza kwenda kwa Kristo, na watu watakapotutazama wataona Kristo aliye ndani yetu aliyetubadilisha. Bwana anatubariki sana tunapotafakari ujumbe huu. Bwana anatamani tuweke chini tofauti zetu, tuweke chini changamoto zetu, tuweke chini tofauti zetu, tuweke chini mafarakano, ili Bwana aingie ndani yetu. Anasema, nirudieni mimi kama muone ya kwamba sitaachilia baraka katika maisha yenu. Ndivyo kitabu cha Zakaria kinavyosema. Bwana anatamani tumrudie. Na tutamrudia kwa namna gani? Ni kupitia haya maombi ya siku 40 za ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na Bwana ataturudia, atatuachilia baraka, ataleta amani, ataleta uzima, ataleta ushindi, ataleta furaha, atabariki familia zetu, atabariki kazi zetu, atatubariki kwenye kazi, na kila mahali tutakapopita Bwana ataonekana. Bwana anatubariki tena katika masaa haya. Mpendwa mtazamaji, tunapohitimisha somo hili, tafakari, tafakari ujumbe wa jioni ya leo. Bwana anatamani ufanye nini, na Bwana atakubariki. Tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa neema yako, kwa somo hili ambalo umetupatia, lifanye lilete mabadiliko katika maisha yetu, na kupitia somo hili katoshe kutuandaa kwa uzima milele. Tutende hivyo, maana tumeomba kwa jina la Yesu. Amina.